Umenilinda na mitego ya adui zangu Bwana, mikononi mwako ni salama. Mungu wangu nashukuru, umenitetea, Mungu wangu, Kombozi Yesu, tetezi wangu, umenitetea, mchungaji mwema, haleluya Yesu, umenitetea. Wastahili heshima, sifa na utukufu Mungu, kwa matendo yako makuu na ya ajabu. Katika mengi ulionitetea, umenipigania katika ajali na namna mbalimbali za ushindani. Nimeona Bwana ukinishindia. Naamini hata sasa uko mahali hapa. Ndugu huyu ambaye amekuwa katika hali ya kutoweza, utamwezesha. Amini jina la Yesu Kristo. Mungu yu tayari kukuinua, kukufungua. Amini tu, inawezekana. Amini tu, inawezekana. Pokea kushinda katika jina la Yesu Kristo Bwana. Oh, haleluya.
Shukuru Mungu uliye kwenye ndoa na mahusiano mazuri. Shukuru Mungu. Kuna wengine wanatafuta ndoa zimeshindikana, ijapo wengine wanazipiga mateke. Mtu yuko kwenye ndoa lakini anatamani atoke, asema mwanamke gani huyu, mwanamke gani huyu, natafuta vimwana wengine. Ndugu yangu, shukuru kuwa na huyo, hata kama hana elimu. Ndoa sio elimu, ndoa sio elimu. Shukuru hivyo hivyo uliye naye, mtunze, mpende, ikiwezekana mbembeleze. Usiseme atanizoea. Wewe unataka kuzoea nani? Mbembeleze huyo. Shukuru Mungu uliye na mke wa staili hiyo, mshukuru Mungu. Endelea kumwombea, hatabadilika tu, maadamu endelee kutulia kwenye malango yako, maadamu endelee kutulia hapo nyumbani, endelee kutulia. Na wewe mama tulia, acha mguu pande mguu sawa, kaa hapo hapo, tulia. Unataka utoke uende wapi? Nitaenda tu, nitaenda tu, nitapata tu wengine. Ni hivi, kadiri tunavyoendelea wanaume wanazidi kupungua idadi duniani. Ndio ukienda nchi za wengine, wanawake ndio wanaotafuta wanaume wa kuwaoa. Wewe unachezea huyo uliye naye. Hata mimi tu naweza. Sikiliza, utayaweza mengine yote, lakini ndoa ni heshima. Uliyemo kwenye ndoa, kaa tulia. Mume wako hajaokoka, kaa tulia, vumilia naye, endelea kumwombea. Kuna wanaotafuta hata anayelala mtaroni, madam tu aitwe kwamba ni mume wake, ni mke wake. Shukuru Mungu. Uwe mtu wa shukurani, sio mtu wa kulaumu kila paitwapo leo. Leo hamna jema ambalo Mungu ameshakutendea. Shukuru Mungu. Mama, mvumilie mmeo, mvumilie. Akitoka kidogo piga goti, mwambie Baba Mungu nakushukuru, umenipa mwanaume huyu, nimemkubali vile alivyo. Ninachoomba Bwana, Sasa naomba mfanikishe, awe na ajira nzuri, awe na kipato kizuri, nami nianze kula vitumbua na nyama, nami nianze kula pilau na kuku. Ee Mungu asante. Muombe, mtamkie mazuri. Hii badala yake unamwazia vibaya. Heri hata nibaki mjane. Mpumbavu wewe. Baki mjane. Waulize wajane. Waulize wajane. Wanaombea kubaki mjane. Wewe unatamani wa baba afe. Mchawi wewe. Kaa na huyo baba. Ridhika vile vile alivyo. Muombe. Muombe. Maisha ni vita. Maisha ni vita. Fuatilia makampuni, mashirika yanafilisika. Watu waliokuwa barabarani na ma V8, tunatembea na gari ya bilioni, hilo wamefilisika. Wamefilisika. Sasa kama wenye mashirika, wenye makampuni, mtu anatoka Tanzania anaenda kufanya shopping Dubai ya watoto kwenda chekechea. Mtu anaenda kuenjoy na watoto wake, familia yake, anaenda hapa, anaenda China, anaenda Marekani na kadhalika. Lakini leo hii anatafuta hata muhogo wa chai haupati. Hata muhogo wa chai haupati. Wewe unaenda kumsumbua huyo baba. Wewe mwanaume gani? Wewe mwanamume gani? Mwanaume mzigo huo, beba. Muombe, mtakie heri, mtakie heri. Na hiyo baba, mtulie kwenye ndoa zenu, tulie kwa wake zenu, tulie kwenye familia zenu, wapendeni wake zenu. Kidogo hicho hicho ambacho Mungu anakujalia kuwa nacho, msaidie. Nunua hata kilemba, mpelekee. Vya kupelekewa kama zawadi ni vitamu, hata kama ni kidogo, hata kama ni mtumba, ni kitamu, peleka. Mwambie nimeleta kitambaa. Hata kama ni kitambaa cha mkono, kitambaa cha mkononi, leso kwa lugha nyingine, leso like this. Peleka hivi. Nilienda sehemu nikakikuta hiki, nikakipenda, kanunua. Nikasema nisiwe tu mimi, ngoja ninunue cha hivi hivi, ila cha rangi tofauti nimpelekee na yeye. Si nilikuletea? Handi. Sasa akaniambia, na hicho ni cha kwako. Nikamwambia hiyo rangi ni ya kike. Nikamwambia wewe acha. Maana akataka na hiki nimpatie. Kwa hiyo peleka zawadi. Peleka. Mwanaume hata kama ni jojo, peleka. Peleka. Ukifika pale menya. Jojo inamenywa? Au ni karanga tu zenye kumenywa? Lakini umeshaelewa hivyo hivyo. Menya. Makiswahili yenu hayo. Menya hiyo jojo. Halafu fanyeje? Uma kidogo tap. Halafu na yeye mlishi. Sasa ukikumbuka ndugu yangu mlivyochukuana, wewe si unajua ilikuwa kwa njia ya mwendo kasi. Ndoa yenu ilianza kwa mwendo kasi. Mama tunaenda tunaenda. Unaenda huendi. Hivyo mwendo kasi. Kwa hiyo hata vya keki havikuwepo, vya namna gani havikuwepo. Sasa hebu chukua wakati mliwaze, mbembeleze. Hata jojo, hata andazi basi mwanangu. Mwambie baba wao. Ha! Fanyeni hivyo. Ndoa inajengwa na kuboreshwa na vitu vidogo vidogo sana. Madam vitoke katika uradhi wa moyo. Fanyeni hayo katika jina la Yesu.
Umenilinda na mitego ya adui zangu Bwana, mikononi mwako ni salama. Mungu wangu nashukuru, umenitetea.
Wangu umenitetea, mchungaji mwema, haleluya Yesu, umenitetea, wastahili heshima, sifa na utukufu Mungu kwa matendo yako makuu na ya ajabu. Katika mengi ulionitetea, umenipigania katika ajali na namna mbalimbali za ushindani. Nimeona Bwana ukinishindia. Naamini hata sasa uko mahali hapa. Ndugu huyu ambaye amekuwa katika hali ya kutoweza, utamwezesha. Amini jina la Yesu Kristo. Mungu yu tayari kukuinua, kukufungua. Amini tu, inawezekana. Amini tu, inawezekana. Pokea kushinda katika jina la Yesu Kristo Bwana. Oh, haleluya.